Poa.
Mimi naitwa Zungu, unaitwa nani?
Mi naitwa Neema Michael.
Umeshasikilizwa nei?
Nimesikilizwa lakini bado naona kama sioni tumaini.
Ishu yako ilikuwa inahusu nini?
Ishu yangu inahusu mume wangu niliyeachana naye ni mwaka wa 10 sasa. Ananidhulumu nyumba yangu ambayo nilijenga naye, ameweka mke ni mwaka wa 10 na yeye anafanya kazi halmashauri wa mji wa Babati. Na nimepita kila ofisi na ninazo hukumu yani hizi hapa ni kidogo, ninayo karibia mfuko mzima wa hukumu. Lakini sasa mpaka sasa hivi naambiwa tena nirudi huko huko mahakamani ili dalali aitwe. Dalali nishamwambia aje atoe maelekezo, atoe kero inayomfanya asiuze ile nyumba. Anasema kwamba nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mpaka sasa hivi dalali nampigia simu hapokei. Mwanasheria jana amempigia hapa akamblock mwanasheria. Alivyoambiwa tu kwamba ni mwanasheria kutoka kwa mkuu wa mkoa akamblock. Mpaka sasa hivi sijajua haki yangu mimi na watoto wangu. Napangisha nyumba niko na watoto wangu. Sielewi mimi hata mahali pa kuelekea. Mume wangu anafanya halmashauri ya mji. Mimi ni yatima, sina hata baba wala mama. Mahakamani nimesimama mwenyewe mwaka wa 10. Mume wangu ananidhulumu nyumba yangu, ameweka mke mwingine. Naomba serikali nisaidie. Nimechoka. Niko napangisha chumba kimoja, mtoto wangu ana mazao form 4 mwaka huu. Sina pa kumlaza mtoto wangu.
Ulipata nayo watoto wangapi familia?
Wawili.
Na anahudumia watoto?
Hapana. Mmoja anamsomesha ambaye amempeleka boarding, na ambaye sasa akimaliza form 4 anakuja huku Arusha. Mimi napangisha chumba kimoja, mtoto wangu akija sijui hata anapolala. Nilikuwa naomba serikali nisaidie.
Na nyumba ina ukubwa gani?
Nyumba ni kubwa ya rumu 3, seble, jiko na choo ya ndani. Na hata kwa nje pia kuna jiko la nje na banda la kuku. Na pia tumenunua na gari aina ya Benzi. Lakini vyote yuko navyo mpaka sasa hivi amenidhulumu. Na hata kwenye mgawanyo pia hiyo gari haipo. Iko hiyo nyumba tu, lakini kunilipa ile hela yangu tena ni shida. Sasa hivi nasikia amejaza mafundi pale, anaendelea kujenga ile nyumba. Sijajua haki yangu inatoka wapi mpaka sasa hivi.
Na mara baada sasa ya kufika hapa kwenye dawati husika, wamekuambiaje mara baada ya kukusikiliza?
Hapa wameniambia kwamba wanapigia watu wa mahakama ile wanibadilishie dalali.
Na tayari wameshafanya hizo process na umeridhishwa na majibu ambayo wamekupa?
Bado hawajafanya na bado sijaridhishwa kabisa.
Ulitaka wafanye nini hasa?
Yani ikiwezekana tu serikali nisaidie kusimamia ile nyumba ili niweze kupata haki yangu, nijenge nyumba yangu hapa na watoto wangu ili nipate kuishi kwenye nyumba yangu, niache kuhangaika na nyumba za watu, nateseka kwenye nyumba za watu. Na uwezo wangu mimi ni mdogo, sina uwezo wa kusema kwamba nitaweza kujenga mwenyewe. Mpaka sasa hivi sina, ni mwaka.
Basi sasa ya kukutana na mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda, ungependa kumwambia nini?
Mimi ningependa kumuomba tu anisaidie nipate haki yangu kwenye ile nyumba ili niweze kujenga nyumba yangu, nikae na watoto wangu, niendelee kulea watoto wangu.
Kwa hiyo ni mara baada ya kuachana na mume wako ndipo ambapo mahakama ikaamuru nyumba iuzwe alafu mgawane, sivyo? Ama ilikuwaje?
Ile ndiyo mahakama walifanya maamuzi wakasema kwamba nyumba iuzwe kwa kutokana na yule mwenzangu aliambiwa mtoe yule mwanamke kule, huyu arudi kwenye nyumba yake. Akasema hapana, wataishi kule wote. Akaambiwa hamnaga kitu kama hicho. To kama huwezi kumtoa yule mwanamke, nyumba iuzwe, mgawane 50% kwa 50%. Lakini yule mwanaume alikataa, akasema wote waishi mle ndani, kitu ambacho sio sahihi. Ndio maana mahakama akaamua kwamba iuzwe sasa 50% kwa 50%, kila mtu akajenge. Na kama kuna anayetaka ile nyumba amlipe mwenzake hiyo 50%.
Kwa nyumba imeuzwa haijauzwa?
Haijauzwa mpaka sasa hivi baba, yani nimeteseka mimi, nimeshachoka. Hata mwaka huu pia dalali ameshabandika paka nani matangazo paka mahakamani. Nikamuuliza kinachokupa wewe kizuizi cha kuuza hiyo nyumba kitu gani? Akasema kwamba kinachonipa mimi kizuizi ni yule baba nikileta wateja anawafukuza. Sasa kama anawafukuza nifanyaje? Nikarudi mahakamani, nikamwambia mahakama, jamani, dalali amesema kwamba yule baba anafukuza wateja. Mahakama akaniambia hiyo sio jukumu lako, muite aje atupe kero anayoipata ili kumzuia kuuza hiyo nyumba. Nikamwambia dalali, unaitwa ili huyo mwenye anaweka kwenye hiyo nyumba apewe notice. Akasema hamna shida, acha mimi nitatafuta wateja wa huku nje nitawapeleka pale. Basi hajaja mpaka sasa hivi. Sasa ninavyoambiwa tena kwamba apewe tena summons, sijui sasa mimi nimechoka kwa kweli. Nauli ya kutoka nyumba hapa mpaka Babati mimi sina, yani sina, siwezi.
Mimi ni msusi nasuka huko nyumbani. Sasa mpaka ukusanye 20,000 na kwenda Babati na kurudi ni leo. Bado kodi za nyumba jamani. Eh? Bado sijui maji, bado si kitu gani jamani, mimi nimechoka, naomba serikali nisaidie. Nimechoka. Naombeni msaada sasa. Inatosha. Inatosha, nimejenga nyumba yangu, nimeteseka. Inatosha. Nikiwa na ujauzito wa mtoto wangu wa pili nishaangukiwa paka na mbao. Nikaangukiwa na mbao nikiwa napambana na nyumba yangu kwa ajili ya watoto wangu. Lakini bado sasa hivi mwanamke mwingine amewekwa ni mwaka wa 10 kwenye nyumba yangu na mimi nimepangisha mwaka wa 10. Inatosha sasa, naomba serikali nisaidie. Naomba nisaidiwe, nimechoka. Kwenye nyumba ya watu kila siku natukanwa, kila siku naitwa mpangaji, mpangaji, mpangaji. Nimechoka. Naombeni mnisaidie. Nimeshachoka kuhamishwa ofisi hii, nenda kurudi huku nirudi. Siwezi tena. Naomba mnisaidie.
Hapana shaka tunaamini ya kwamba mkuu wa mkoa atapata nafasi ya kukuona na nikupe moyo kwamba endelea kusalia hapa hapa kwa kuwa anatembelea madawati mbalimbali, atakuona na kukusikiliza kama ambavyo amefanya kwa wengine.
Asante.
Ndicho ambacho.